Tarĩ ho hamwe na Nyakinyua.
My name's Honorable Tabitha Mutero. I am the Vice Chair for Kikuyu Council of Elders, Nairobi branch. And today, I am here with my fellow Nyakinyuas. We are at Wanjigi's home. And the reason why we are here, there is something we want to pass to our president and the whole nation. Things have been happening here. And as mothers of this nation, we feel it is wrong, and we feel it is absurd, and we feel as mothers, we need to protect our son. Yes. We need to protect his family.
Yes.
We need to protect his ailing mother, yes, who just lost the husband the other day, yes, and the wounds are still fresh. And what happened here the other day, we were not happy. We as Nyakinyuas today, we have decided to speak to the nation, and we have decided to talk as a mother, because when a mother speaks, she speaks with pain from her womb. That is why we are here this morning. So let us start. We have our written press. Good morning, Kenyans. We Kikuyu Council of Elders Women League have gathered here at Jimmy Wanjigi's home to stand with his mother and wife, since they are part of us and they are Nyakinyuas, and they are sincerely part of Gikuyu and Mumbi. We feel their pain and we stand with their pain today. We just want to remind our government, Wanjigi's mom just lost her husband, and it pains to see police harassing her family only because her son sympathized with Gen Zs. Wanjigi has no any other mistake. He just went to the town center, gave Gen Zs, the protesting Gen Zs, water. He gave them food, and finally, those Gen Zs who were arrested, he bailed them out. We want now to stamp our authorities as mothers of Kenya within Kikuyu Nation and from Mount Kenya. And we want the government to know, in Kikuyu Nation, we have three pillars. We have kings, we have warriors, and we have tycoons. And their work is to support the community. So whatever Wanjigi was doing, he was exercising his mandate as a warrior and a tycoon from Mount Kenya and Kikuyu community. Yes. We want to say this. We as women of Kikuyu Council of Elders, we want peace. Peace and nothing else. Our government, Your Excellency, President William Ruto, we saw on social media goons being paid, boda bodas being paid to come and distract Gen Zs. And until today, we have not seen anybody arrested. We have not heard that their home were destroyed or destructed the way this home was done. If you come here, there is a lot of mess. There are a lot of millions which were lost. Kwa nini tunauliza nyumba ya mtu? Why are we fighting individuals? Why are we destroying properties? We are the government. We should protect Wanjigi. We should protect the family. And here as mothers, we really feel for our children, Wanjigi's children. They really fear for their lives because they don't understand what their father did. Finally, we want to bring all on board. Kindly stop this harassment. We want to tell you, Mr. President, Wanjigi is a genius. He's very good in economics and finance. Actually, we know Kenya is ailing and has economic breakdown. I think being the symbol of unity, Mr. President, kindly bring all on board. Don't bring one side. Bring even Wanjigi on board so that he can help you in economics and finances to help this ailing economy of our nation. And that is why Gen Zs came out demonstrating. Finally, we want to tell Wanjigi's children, do not fear. Your mothers from Kikuyu Council of Elders in the whole nation are with you. We are going to stand with you. We will die with you. We will run with you. And never you will walk alone. We mothers of Kikuyu of Elders, are we together with the family?
Yes.
Are we going to work with them?
Yes.
We promise you. Kindly, Mr. President, you are the symbol of unity. Unite everybody. Let bygones be bygones. Stand with Kikuyu community.
Stand with Mount Kenya. Let it not be when Kikuyu tycoons help their own that it is tribal, that we are fighting the government, that we are fighting the nation. We are not tribal, but we are mothers. Mothers with a lot of pain from their hearts. We want to make it a record that while you are appointing your PS, because we know you are appointing them, first, listen to Gen Zs. Listen to them. Include them in your government. Those PS seats, kindly, Mr. President, give them to Gen Zs. Wanjigi is just fighting for our children. He's a father too. Kindly, listen to the ground and listen to the people.
Nataka kukuambia na Kiswahili, Honorable Ruto, hautufurahishi sisi watu wa Mount Kenya. Kama ni wewe, kama Wanjigi umedhulumiwa, familia yako umehamisha kwa boma sababu ya vile unatendwa, wewe ungefurahia? Tafadhali Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Gachagua, tunaomba Wakikuyu wapewe amani. Hivyo tu.
Jina ni Emily Kiboi, mimi ndio chairlady wa Nairobi County KCE, na tumejumuika hapa siku ya leo kuja kusimama na mmoja wetu Maina Wanjigi. Yetu kama wamama wa Kikuyu, hiyo kitu imetushika na tumeisikia uchungu sana, ndio tukaja hapa kuwapatia pole zetu wazazi wa Wanjigi na watoto wake pamoja na yeye. Sisi hapa kama wamama tumekomesha hiyo kitu ya kuja kuingiliwa kwa nyumba yako kwa sababu ulisaidia vijana wetu pale wakiwa na mgomo. Mgomo yetu ya town ya vijana wetu, hiyo iko kwa constitution yetu, watoto wapewe haki yao. Vile hao watoto wamesema siku hizi, hata sisi wamama tumejionea na macho, na vile wanataka hivyo nasi ndivyo tunataka. Kwa hivyo tunasema Wanjigi kupatia watoto maji, chakula ama vyovyote amewapatia, hiyo sio haki na sio kitu ya kupelekwa kotini na sio kitu ya kuja kuangamiza familia yake, kumharibia nyumba. Hii nyumba amejenga na pesa zake, jasho yake ndio mnaharibu. Tunasema hiyo ikome katika nchi yetu. Tunaona Wanjigi akisaidia hawa watoto. Hawa watoto ni watoto wake kama watoto wetu pia. Akiwapatia maji, kuna wale goons walikuwa last time, wale walipatia goons pesa, wakawapatia fuel kwa bodaboda, lakini hawajaletwa kwa books, hawajaletwa kotini, hawajafanywa kitu yeyote. Lakini Wanjigi akipatia watoto wetu maji, anakuja anaharibiwa nyumba, watoto wake wanadhulumiwa, mama yake na ni mama mjane anadhulumiwa. Hiyo kama sisi wamama wa Kikuyu tumekataa. Tumekataa kwa sababu huyu mama, mama ya Wanjigi na baba ya Wanjigi ni ndio fighters wa hii country. Ndio walipigania uhuru wetu wa Kenya, na sasa tunaona wale wazee walitupigania uhuru ndio wanadhulumiwa. Mama hata hajaponesha maugonjwa za mzee wake kumwacha. Wanjigi bado ako na ugonjwa ya mama yake, ya baba yake kumwacha. Sisi zote tunamuingilia kwa nini?
Mwanĩkĩaga ũĩ.
Wainaga.
Rũrũ
rũtingĩinwo Wanjigi atarĩ ho hamwe na Nyakĩnyua.
Ĩ rũrũ
rũtingĩinwo Wanjigi atarĩ ho hamwe na Nyakĩnyua.
Nyakĩnyua itũ ũĩ.
Wainaga.
Tũrangĩre mwana ũĩ.
Wainaga.
Tũgitĩre mwana ũĩ.
Wainaga.
Mwana nĩ witũ ũĩ.
Wainaga.
Mahutia Wanjigi ũĩ.
Wainaga.
Mahutia Gĩkũyũ ũĩ.
Wainaga.
Tũtigane nake ũĩ.
Wainaga.
Wanjigi Gĩkũyũ thayũ.
Wainaga.
Wanjigi Gĩkũyũ thayũ.
Wainaga.
Wanjigi Gĩkũyũ thayũ.
Thayũ.
Wanjigi Gĩkũyũ thayũ.
Thayũ.
Wanjigi Gĩkũyũ thayũ.
Thayũ.
Rũrũ
rũtingĩinwo Wanjigi atarĩ ho hamwe na Nyakĩnyua.
Rũrũ
rũtingĩinwo Wanjigi atarĩ ho hamwe na Nyakĩnyua. Wainaga.
Wanjigi nĩ witũ ũĩ.
Wainaga.
Ngai amũrathime ũĩ.
Wainaga.
Nĩ kwenda rũrĩrĩ ũĩ.
Wainaga.
Enda ciana citũ ũĩ.
Wainaga.
Rũrũ
rũtingĩinwo Wanjigi atarĩ ho hamwe na Nyakĩnyua. Rũrũ rũtingĩinwo Wanjigi atarĩ ho hamwe na Nyakĩnyua. Wainaga.
Nĩ ahure.
Rwamũgeka ĩ nĩ ahurĩrwo mũgeka ĩ Wanjigi nĩ witũ.
Ĩ na nĩkĩo twĩ gũkũ ĩ nĩ ahure.
Rwamũgeka.
Ĩ nĩ ahure.
Rwamũgeka ĩ nĩ ahurĩrwo mũgeka ĩ Wanjigi nĩ witũ.
Ĩ tũrenda na thayũ ĩ nĩ ahure.
Rwamũgeka.
Ĩ nĩ ahure.
Rwamũgeka ĩ nĩ ahurĩrwo mũgeka ĩ Wanjigi nĩ witũ.